Mashabiki wa Yanga bwana, msijali, jezi mpya zinakuja, lakini huyo Michael Sarpong ni mtu na nusu pia, naweza kusema hivyo, na wachezaji wengine ambao waliweza kucheza mchezo wa jana. Mambo 10 ambayo yaliweza kutokea katika mchezo huo nitakufahamisha hapa. Yako mengi sana ambayo yalitokea, lakini kati ya yote ama yale ambayo yalitokea basi 10 utayafahamu hapa, ambayo pia mambo hayo 10 ameyaandika Ali Kamwe. Kwa hiyo kwa msaada wa Ali Kamwe mimi nitafikisha kuja kwako na wewe uweze kufahamu. Maana yake ni kwamba tuna share kila ambacho amekiandika Ali Kamwe kuja kwako, lakini pia uweze kufahamu jinsi gani ambavyo mchezo ulikuwa na jinsi ambavyo mambo yalikwenda kwa siku ya jana. Big up sana kama tayari ushakwisha kuweza kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, na kama bado hujafanya hivyo, muhimu sana kuweza kufanya hivyo na kukumbusha, kwani taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Voice Kitaa TV kwenye Twitter, Instagram, unaweza kutufollow huko, ama unaweza kunimention na kunifollow mimi kwenye Instagram pamoja na Twitter. Andika jina moja tu la REALBOYEVA Eva, yani Real Boy Eva, itakuwa ni mpango mzima. Yako mambo mengi sana ambayo yalijitokeza katika mchezo, lakini Ali Kamwe aliyaona mambo 10 ama ameamua kuweza kufanya kuwepo na mambo 10, na mimi nayaleta kwako ama na share na wewe uweze kufahamu kwenye mambo 10 kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Leo acha nianzie na jambo la kwanza katika yale 10. Jambo la kwanza ni mchezo ambao ulikuwa wa aina yake, na anasema kwamba mbinu za makocha, lakini pia tuliweza kupata burudani na ufundi wa wachezaji. Yanga wameweza sana ama waliweza sana na waliweza kutumia akili, lakini Prisons wakawekeza nguvu, kila mtu akapata ambacho alikuwa anastahili. Jambo la pili ni kocha wa Yanga ambaye alikuja na plani ya kucheza mfumo wa 442 kwa maana ya mwanzo kabisa ambapo alikuwa ameanza, alikuja na plani hiyo, lakini timu ikiwa bila ya mpira na kuswitch kwenye 4-3-3 baadaye na ikashambulia, ama tuliona walivyokuwa wakicheza 4-3-3, timu ilikuwa ikishambulia, lakini plani ikafeli kwa Kaseke ambaye alishindwa kuelewa role kwenye transition hizo, kwa maana ya kwamba wakati ambapo timu ilikuwa ikitumia kwenye huo mfumo ama kwenye mifumo hiyo. Jambo la tatu ni Salumu Mayanga, well done coach, plani ya 451 ambako aliweka Prisons kwenye mid block ilimpa faida kubwa, na kwa kutumia udhaifu wa kiufundi ambao aliona kwa pacha ya Feitoto na Zawadi Mauya. Udhaifu upi huo ambao aliweza kuweza kuona? Hilo ni jambo ambalo ni la tatu, lakini ni kuhusiana na Salumu Mayanga ambaye ni kocha wa Tanzania Prisons. Na jambo la nne ni Faisali Salum Feitoto na Zawadi ni wazuri kwenye possession game, lakini hawana kasi. Walipigana pasi nyingi zisizo na madhara kwa Prisons ambao waliweka watu 9 kwenye eneo lao kwa ajili ya kuweza kuziba njia, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba hakuna mpira ambao ulikuwa unapita hapo katikati. Kwa hiyo kasi yao ambayo ilikuwa iko chini, lakini wameupiga mwingi na walikuwa wanamiliki sana mpira pale katika eneo la katikati. Jambo la tano, kiufundi sikuelewa sabu ya Yacouba. Kwa nini? Kama tayari kwenye laini ya ushambuliaji una Nchimbi na Sarpong, why usifikirie kuwa na idea nyingine mbele ya lango la mpinzani kama Niyonzima? Yacouba alikuja kuongeza nguvu na sio akili mara baada ya yeye kuweza kuingia, na inawezekana Alifikiri kwamba kuingia kwa Yacouba Songne kungeweza kuweza kuongeza kitu, lakini mambo yalikwenda tofauti ama hali ilikuwa ni tofauti na kile ambacho kilikuwa kina tarajiwa. Jambo la sita ni Salumu Kimenya. Tenki lake la mafuta lilijaa sana, ni kama mapafu ya mbwa hivi. Alikimbia zaidi ya viungo vya Yanga, akatengeneza pia balance nzuri na timu ambako walivyokuwa akicheza, lakini sabu ya Mwashilindi ilikuja kuongezea nguvu zaidi kwa upande wa Tanzania Prisons na wakapata ile balance ambayo sasa iliweza kuweza kutimia ukilinganisha na aina ya mchezo ambavyo ulikuwa. Mchezo ulikuwa na kasi sana kwa sababu kila mmoja alikuwa amepania kuweza kupata matokeo ya ushindi ama kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo. La saba ni jambo kuhusiana na Shomari Kibwana. Sasa huyu sijui tumuiteje, lakini inawezekana Yanga wamepata mchezaji kwa upande wa beki wa kulia, namzungumzia Shomari Kibwana ambaye amekuwa na performance tena kwa mara ya pili nzuri katika mchezo ambao waliucheza Yanga. Alikaba na kuweza kupandisha timu muda wote, maji yaliyamimina sana, lakini pia akapunguza papara kidogo, akipunguza papara kidogo na kujiwekea tabia ya kutoa pasi za maamuzi, basi atakuwa hatari zaidi. Wenyewe wanasema kwamba Shomari Kibwana ni mtu na nusu kwa kile ambacho amekifanya ama kile ambacho anakionyesha kwenye kikosi cha Yanga. Jumanne Elfadhil ni jambo la nane linamhusu yeye. Asante J4, kama mtu anapata tabu ya kuelewa maana ya holding midfielder, basi atazame role aliyocheza huyu mwanaume. Aki control pressure yote ya Yanga na kuweza kuisaidia Prisons kuweza kutengeneza mashambulizi kutokea chini ama kutokea eneo la chini na kwenda upande wa juu. Kwa hiyo Jumanne Elfadhil pia alikuwa kwenye kiwango bora zaidi ama alikuwa bora zaidi katika mchezo wa siku ya jana, na hii ndio maana ya holding midfielder kama ambavyo ameeleza Ali Kamwe kwa mujibu wake na kile ambacho ameweza kuweza kukiandika. Bakari Nondo Mwamnyeto, mtu sana huyu, anachokosa ni sauti ya uongozi katika kupambana na katika kumpanga Ninja. Kuna papara sana kwenye pacha yao bado hajatulia, lakini kama pakitulia basi huenda tukashuhudia pacha nzuri kati ya Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Abdallah Shaibu, namzungumzia Ninja. Tumalizie ama tufungie na jambo la 10 ama kwenye yale mambo 10. Basi hili ndilo la mwisho, ni kuhusiana na Tuisila Kisinda bwana, mchezaji mzuri anayeanza kurasa ya mbele ya magazeti. Bila shaka Yanga watauza sana ama atauza sana katika magazeti kwenye front page, na alikuwa bora zaidi kwenye kukokota ama kwenye kuiongoza timu hasa kwenye upande wa pembeni, lakini pia akawa hovyo kwenye maamuzi ya mwisho. Kazi kubwa ya kocha wa Yanga ni kurekebisha uchoyo pale mbele uweze kuondoka, lakini wakifanikiwa hilo basi tutarajie kuweza kuona mambo mazuri na makubwa zaidi. Ali Kamwe alivyomalizia anasema kwamba kanzu mpya ostazi yule yule. Kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakwepo. Ni mambo 10 ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Big up sana kwa Ali Kamwe, nimeweza kuweza kuyawasilisha kuja kwako.
Wape salamu.